Taarifa hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Geita, Mhandisi Robert Gabriel, katika uzinduzi wa masoko madogo ya dhahabu 4 kati ya 8 yanayotarajiwa kufunguliwa mkoani Geita. Masoko hayo yamezinduliwa katika vituo maalum zinakopatikana dhahabu kwa wingi ili kuwasogezea huduma karibu wachimbaji na wauzaji wa dhahabu wadogo.
Kwenye plant mbalimbali popote pale walipo. Nitaanza msako ndani ya wiki moja kwenye elusions plant zote za mkoa wa Geita. Najua namna ambavyo watu huwa wanaibiwa dhahabu zao. Kwa hiyo ile timu ambazo zinakwenda, nitaongea na viongozi wenu niwaambie jinsi ambavyo dhahabu inafichwa ndani ya mitambo. Kwa hiyo inayotolewa ni chache. Naomba nitoe onyo popote pale walipo, siku ya leo inawatosha kurekebisha. Tukikuta kuna elusion plant inakwenda kinyume na kunyonya dhahabu za wananchi, nitaifunga na tutawachukulia hatua kali wamiliki na wale wanaosimamia elusion plant hizo.
Uanzishwaji wa masoko madogo umezingatia mtawanyo wa wachimbaji na hivyo kutokuwa na udhibiti wa utoroshwaji wa madini nje, ambapo katika halmashauri 2 za wilaya ya Geita makusanyo ya kodi yalikuwa hayazidi milioni 200 kwa mwaka, ambapo kwa sasa inatarajiwa mapato hayo kuongezeka.
Kwenye miaka minne iliyopita, makusanyo yatokanayo na madini tulikuwa tunakusanya kwenye halmashauri zetu zote mbili shilingi 200,000 kama milioni 200, 350 kwa mwaka. Lakini sasa hivi pamoja na kwamba tulikuwa hatujaanza ukusanyaji wa madini, tulikuwa tunaweza kukusanya kutoka kwa wachimbaji wadogo milioni 300 ya madini kwenye halmashauri yetu kabla hatujaanza hizi juhudi. Kwa hiyo tunategemea kwa kuanzisha masoko haya sasa, na tukizingatia kwamba mapato mengi tulikuwa hatuyakusanyi, kwa hiyo tunategemea tutaendelea kujipanga ili tuweze kukusanya zaidi mapato yetu.
Uanzishwaji wa soko hilo umeweza kuwa na mafanikio makubwa katika ukuaji wa sekta ya madini katika mkoa wetu wa Geita kama ifuatavyo: Kudhibiti utoroshwaji na uuzwaji wa kinyemela wa madini yanayozalishwa katika mkoa wetu wa Geita. Wachimbaji wadogo wataweza kuuza madini yao kirahisi katika mfumo rasmi wa masoko ya madini. Kuongezeka kwa mauzo ya madini ya dhahabu katika soko kuu la Geita, kwani tunategemea mtu akinunua madini hapa atapeleka Geita mjini.
Akizungumza katika risala yake kwa mgeni rasmi, katibu wa chama cha wachimbaji madini mkoa wa Geita, Golden Hainga, ameiomba serikali kuhakikisha kila kituo kinakuwa na huduma zote za utoaji vibali kwa wachimbaji wanaotaka kuchoma na kuosha dhahabu zao kuwa sehemu moja, tofauti na sasa ambapo vibali vyote vinatoka katika ofisi ya madini mkoa wa Geita, jambo linalowafanya wachimbaji kuchukua muda wa zaidi ya siku 2 au 3 kwa kazi ya siku moja.
Huduma ya elusheni inapatikana Nyarugusu na hadi sasa kuna elusheni tatu. Mbili, swala la usalama, tunaomba kituo cha polisi Nyarugusu kiongezwe askari ili pia kikizi huduma ya uanzishwaji wa soko. Tatu, uchache wa vyumba vya mabroka. Hadi sasa Mheshimiwa, jengo hili linakizi wanunuzi 11 tu. Tunaomba ikiwezekana serikali iandae ione ni namna gani wanaweza kusaidia maeneo hayo.
Masoko yaliyozinduliwa ni Nyakagwe, Nyarugusu, Lwamgasa na Katoro. Rose Mweko.